Yanayopinga miradi huo huko Mombasa. Katika kikao hicho, wakazi waliohudhuria kikao hicho walielezea hofu ya kupoteza vitega uchumi kama sababu kuu ya kupinga mradi huo. Wakazi hao wanadai mradi huo wa kawi utaharibu mazingira, ikiwemo msitu wa Arabuko Sokoke unaopakana na kijiji cha Uyombo, pamoja na kuwa maelfu ya wakazi watalazimika kuhama kutokana na mradi huo katika eneo ambalo wanategemea sana uvuvi. Mwenyekiti wa kamati ya mazingira na rasilimali bungeni Vincent Musyoka ametaka mamlaka ya kawi ya nyuklia kutoa hamasisho zaidi kwa wakazi ili kukumbatia mkutano huo.
Tunasema hii nuclear kwetu hatuitaki, na ni kwa sababu ya mambo ya afya, kwa sababu ya mambo ya mazingira, wa elimu pia itatatizwa. Na pia sisi kule watu wa Uyombo tumetegemea bahari kwa uchumi. Tunaona mambo ya uchumi yatadidimizwa kabisa na hata yatamalizika.
Hawa watu wa Uyombo wanasikiza mashirika, sisi hatusikizi mashirika bwana. Sisi pia tumeenda shule tunajua. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mtu anakuja anatuambia, hatuna anayetuambia sisi, sisi wenyewe tulia. Mashirika yamekuja kutusaidia, kutuunga mkono, kuongeza nguvu. Lakini mtu wa Uyombo ameamua hana haja ya nuclear, na sio kwamba amefundishwa na mtu yoyote.
About displacement of people, the impact on tourism, on economic activities, impact on health, and so on. But for us, we think we have so much renewable energy potential that remains untapped.